Kutoka Washington DC, Marekani, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na makala maalum. Hujambo na karibu. Jina langu ni Kenneth Bwire. Kwanza ni muhtasari. Dharuba kali ya theluji imesababisha vifo, usumbufu mkubwa wa usafiri wa ndege na magari nchini Marekani. Vatican imehimiza waumini wa dini Katoliki kumwombea Papa mstaafu Benedict ikisema anaumwa sana. Na mapigano makali Sudani Kusini yamesababisha vifo vya watu 57. Karibu. Dharuba kali ya theluji ambayo imesababisha vifo vya darzeni ya watu nchini Marekani wikendi iliyopita wakati wa sherehe za Krismasi inaendelea kusababisha athari kubwa katika jimbo la New York na hata kuathiri usafiri wa ndege kote nchini Marekani. Kuna ripoti za familia kukwama kwa siku kadhaa kutokana na dharuba hiyo ya theluji na baadhi kuripotiwa wamepatikana wamekufa ndani ya magari yao. Idadi ya vifo kutokana na dharuba hiyo imezidi watu 50 baada ya maafisa kuthibitisha vifo vitatu zaidi katika kaunti ya Erie, New York. Meya wa mji mkubwa wa Buffalo, Byron Brown, ameandika ujumbe wa Twitter kwamba polisi wanatarajia idadi ya vifo kuongezeka. Mji wa Buffalo umeathirika pakubwa na theluji hiyo kwa muda wa siku 5, kiwango cha theluji kikiwa kikubwa sana na sehemu kubwa ya mji haina huduma ya umeme. Kiwango cha joto kimeshuka sana huku watu wakitoroka nyumbani kwao na wengine wakiwa wamekwama barabarani.
Too many people were driving.
Watu wengi walikuwa wanaendesha magari, watu wengi hawatilii maanani amri ya kutoendesha magari. Kwa hivyo magari yameziba barabara zote na hivyo kuwa vigumu kufika nyumbani.
Maafisa wa kijeshi wameshika doria kuwazuia watu kuendesha magari kwenye theluji katika mji wa Buffalo. Na tukisalia na habari hiyo hiyo ni kwamba wasafiri nchini Marekani wamekerwa baada ya kusitishwa kwa maelfu ya safari za ndege kutokana na dharuba kali ya theluji. Anavyoripoti Harrison Kamau, idadi kubwa ya wasafiri wamekwama kwenye viwanja vya ndege.
Kwa mujibu wa tovuti ya FlightAware, zaidi ya safari za ndege 4500 ziliahirishwa mapema Jumatatu alasiri na ndani ya nje ya Marekani. Shirika la ndege la Southwest Airlines limeathirika zaidi likisitisha safari 1700 huku Delta Airlines ikisitisha zaidi ya 250. Kwenye uwanja wa ndege wa Chicago wa Midway, msafiri Anna Kang alikwama kwa zaidi ya siku moja alipokuwa akijaribu kusafiri kuelekea San Diego, California.
For weary Southwest passengers at Oakland International Airport all
So two flights got canceled.
Safari mbili za ndege zilisitishwa. Nilisubiri kwenye foleni kwa muda wa saa 1:30 ili kukata tiketi ya ndege nyingine kwenda kwenye uwanja mwingine. Kwa hiyo nilitoka O'Hare hadi Midway, nikakaa kwenye foleni, safari ikiahirishwa, nyingine ikisitishwa. Tulifahamu kuwa hilo limetokea karibu saa 7 usiku wa manane. Kwa hivyo nilisimama usiku kucha tangu Jumapili.
Abiria waliokerwa kama Mendes Pickles waliokuwa wanasafiri kuelekea Austin, Texas, walilazimika kutafuta njia nyingine baada ya safari zao za ndege kusitishwa.
Now we're driving.
Sasa tunasafiri kwa gari kwenda Austin, mwendo wa saa 17. Nilifanikiwa kupata gari la kukodisha. Magari hayo hayakuwa mengi, lakini nilifanikiwa kupata moja. Kwa hiyo tunaanzia safari ya kurudi nyumbani hapa dakika moja nadhani.
Masaibu sawa na hayo yalishuhudiwa kwenye viwanja vya ndege kote Marekani, huku wasafiri wakisubiri kwenye foleni ndefu kupata njia nyingine za usafiri kuelekea wanapokwenda. Katika jimbo la Colorado, rundo kubwa la mizigo lilikuwa limekusanyika karibu na kibanda cha shirika la ndege la Southwest kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Denver. Takriban watu 60 walipoteza maisha katika matukio yanayohusiana na hali mbaya ya hewa kote Marekani, kulingana na takwimu zilizokusanywa na televisheni ya NBC kutoka eneo lenye barafu na dhoruba iliyoenea katika sehemu kubwa ya nchi kwa siku kadhaa, kuanzia kusini hadi kwenye mpaka wa Mexico. Katika jimbo la New York, maafisa wa jimbo wameeleza hali hiyo kuwa mbaya ya hewa kama dhoruba ya theluji ya karne, hasa huko Buffalo, ambapo miili iligunduliwa kwenye magari ya chini ya rundo la theluji na wafanyakazi wa dharura wakichunguza gari kwa gari kutafuta waendesha magari walio hai au waliokufa. Meya wa Buffalo Byron Brown na maafisa wa jimbo la New York wamewataka kwa mara nyingine wakazi kubaki nyumbani.
I want to make it very
Nataka nieleze wazi kwamba tunaomba watu kuondoka barabarani. Mtaendelea kukwama huko nje. Mitaa mingi ya mji wa Buffalo bado haipitiki. Tuna malori makubwa ya kuzomba theluji kwenye njia kuu na ndogo. Tupo sasa kwenye mitaa ya makazi ya watu, Lakini mazingira ya kuendesha gari bado ni magumu sana. Marufuku ya kuendesha gari bado ipo. Tafadhali usiendeshe gari katika jiji la Buffalo.
Ingawa upepo ulikuwa mkali na kufanya mtu asiweze kuona mbele, hali ya dhoruba imeendelea kupungua kufikia Jumatatu. Theluji hata hivyo iliendelea kunyesha na itaongeza kwa kiwango cha hadi futi 1 hadi Jumanne katika maeneo ya kusini mwa Buffalo na kaskazini mwa Syracuse kulingana na utabiri wa hali ya hewa.
Hali ya usafiri kukwama kwenye viwanja vya ndege ilisababishwa na jumla ya safari 20,000 za ndege kusitishwa nchini Marekani kutokana na dharuba hiyo kali ya theluji, upepo mbaya na baridi kali. Shirika la ndege la Southwest Airlines ndilo limesitisha idadi kubwa ya safari zake kiasi cha 60% kutokana na sababu za kimkakati, hatua ambayo imekosolewa na serikali kuu. Mkurugenzi mkuu wa Southwest Airlines Robert Jordan ametuma ujumbe wa video akisema kwamba shirika hilo litaendelea na safari chache katika muda wa siku kadhaa zijazo, lakini ana matumaini kwamba hali ya kawaida itarejea kabla ya wiki hii kumalizika.
I reached out to Secretary Buttigieg earlier today.
Nimezungumza na waziri wa uchukuzi Buttigieg mapema hii leo kama sehemu ya mazungumzo ambayo tumekuwa katika majadiliano kuhusu mambo ambayo tunafanya ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kwa abiria wetu.
We always take care of our customers, and we will lean in and go above and beyond they would.
Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunatimiza mahitaji ya wateja wetu, ikiwemo kuwarudishia pesa zao walizolipa kama nauli.
Teams are working on all of refunds, proactively reaching out and taking care of customers costly detours just a few examples.
Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba safari zinarudi kwa kiwango fulani katika muda wa siku chache zijazo. Tunapiga hatua na tuna matumaini kwamba tutarejea kwa njia sahihi kabla ya wiki ijayo.
Our plan for the next few days is to flight schedule, reposition our people.
Waziri wa uchukuzi Pete Buttigieg, ambaye amekosoa hatua iliyowahi kuchukuliwa na shirika hilo la ndege kusitisha safari zake, amesema kwamba uchunguzi utafanyika kuhusu hatua ya kusitisha safari zake nyingi za ndege na iwapo inatimiza mahitaji ya wasafiri inavyohitajika kisheria. Kamati ya bunge pia imeahidi kufanya uchunguzi kuhusu maseneta, huku maseneta wawili wa Demokrat wakitaka shirika la Southwest kuwapa fidia wasafiri walioathirika na hatua hiyo. Unatazama Duniani Leo. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ametoa wito kwa waumini wa Katoliki kumwombea aliyekuwa kiongozi aliyemtangulia wa kanisa hilo Papa Benedict, akisema kwamba ni mgonjwa sana. Francis ametoa ombi hilo la kushitukiza bila ya kutoa maelezo zaidi wala kufafanua kuhusu hali ya afya Benedict, ambaye alijiuzulu Februari mwaka 2013 na kuwa papa wa kwanza kustaafu katika kipindi cha miaka 600. Benedict mwenye umri wa miaka 95 amekuwa akiishi Vatican tangu alipojiuzulu.
Vorrei chiedere a tutti voi una preghiera speciale.
Ningependa kuwaomba kwamba mfanye maombi kwa ajili ya Papa mstaafu Benedict ambaye anaumwa sana. Tumuombee Mungu kumpa afya njema kama ushuhuda wa upendo kwa kanisa hadi mwisho wake.
Taarifa ya Vatican imesema kwamba afya ya Benedict imekuwa mbaya katika muda wa saa chache, lakini kwamba hali yake imedhibitiwa kwa kupewa matibabu ya kila mara. Waliomuona Benedict wiki chache zilizopita wamesema kwamba alionekana mnyonge lakini mkakamavu kiakili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Harrison Kamau anatuletea mkusanyiko wa habari nyinginezo duniani.
Wasafiri wa kwanza kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Addis Ababa wameondoka leo kuelekea katika mji mkuu wa jimbo la Tigray wa Mekele baada ya shirika la ndege la Ethiopia kuanza tena safari zake baada ya kusitisha kwa miezi 18 tangu vita vilipoanza kwenye jimbo hilo. Tangazo hilo limetolewa siku moja baada ya wajumbe wa ngazi ya juu serikalini kufanya ziara ya kwanza jimboni humo tangu kutiwa saini kwa mkataba wa amani mwezi uliopita. Mkurugenzi mkuu wa Ethiopia Airlines Mesfin Tasew amesema kwamba safari mpya za ndege zitaunganisha tena familia, kurejesha biashara pamoja na kuvutia watalii kwa manufaa ya jimbo hilo. Tayari misaada ya dharura imeanza kumiminika tena jimboni Tigray tangu kutiwa saini kwa mkataba wa amani Novemba 2, na kwa hivyo kupunguza uhaba mkubwa wa chakula uliokuwa unashuhudiwa pamoja na fedha, mafuta na dawa. Hata hivyo, eneo hilo lenye takriban wakazi milioni 6 lingali bila huduma za umeme, simu, internet na benki kwenye maeneo mengi. Russia na China leo wamekamilisha zoezi la pamoja la kijeshi la wiki moja kwenye bahari ya East China Sea. Zoezi hilo la kuongeza ujuzi wa kunasa nyambizi chini ya bahari pamoja na kushambulia meli za kivita limeonyeshwa na chombo cha habari cha serikali ya China cha CCTV. Kati ya Disemba 21 na 27, mazoezi yaliyopewa jina la Maritime Interaction 2022 yalijumuisha kikosi cha Russia cha Pacific wakati yakifanyiwa kwenye bahari ya karibu na Zhongshan na Taizhou katika jimbo la Zhejiang, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la China la Xinhua. Russia ambayo wakati mmoja ilikuwa kiongozi wa mataifa ya kikomunisti ilishuka hadhi mwaka 1991 baada ya kuanguka kwa muungano wa Sovieti, na sasa hivi ikiwa chini ya China ambayo imepiga hatua kubwa za teknolojia kwenye karne ya 21. Mtu mmoja amekufa nchini China kwenye ajali iliyohusisha mrundiko wa mamia ya magari, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la CCTV ambalo pia limeonyesha picha za ajali hiyo iliyofanyika mapema leo. Picha zilizochukuliwa kwa ndege zimeonyesha mamia ya magari ya kila aina yakiwa yamerundika kwenye sehemu moja ya barabara kuu iliyojawa na ukungu. Taarifa zimeongeza kusema kwamba takriban gari 200 zilihusika kwenye ajali hiyo karibu na mji wa Zhengzhou katika jimbo la Henan. Ukungu mwingi ulijikusanya nyakati za asubuhi kwenye daraja la mto wa Yellow River mjini humo na kusababisha msongamano mkubwa wa magari uliopelekea ajali hiyo. Na mji wa San Francisco hapa Marekani umepelekwa mahakamani kutokana na hatua za kulazimisha watu wasio na makao kuondoka na mali zao bila kuwapa makazi mbadala. Takriban watu 7,800 wasio na makazi kwenye mji huo wenye siasa huru wamekuwa tatizo kwenye jimbo la California, wengi wao wakiishi kwenye mahema na magari. Wamiliki nyumba, biashara pamoja na viongozi wanasema kwamba watu hao wanahatarisha afya pamoja na kuathiri utumizi wa maeneo ya umma kwa wakazi wengine. Tatizo hilo pia limeshuhudiwa kwenye majimbo kadhaa ya magharibi mwa Marekani, wakati wanaharakati wa haki za wasio na makazi wakiwasilisha malalamishi kwenye mahakama.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Harrison Kamau. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Watu 57 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mapigano ya kikabila eneo la Jonglei, Sudan Kusini. Waziri wa habari wa sehemu ya Pibor amesema kwamba makundi yenye silaha kutoka kabila la Nuer yalishambulia watu wa kabila la Mal katika sehemu ya utawala ya Pibor. Sudan Kusini ambayo ilipata uhuru mwaka 2011 imekuwa katika mapigano ya kisiasa na kikabila na ya kila mara. Mapigano yamechochewa na umiliki wa ardhi pamoja na mzozo kuhusu malisho ya mifugo. Kelang amesema kwamba mapigano yalianza Jumapili pale vijana kutoka Jonglei walipovamia vijiji vya Lanam, na amesema kwamba vifo vilitokea pande zote za makundi husika na watu 17 kutoka kabila la Mal walijeruhiwa. Vijana kutoka Jonglei vile vile walishambulia kambi za kijeshi. Msemaji wa jeshi Meja Jeneral Lul Ruai amesema kwamba jaribio lolote la kuanzisha vita litashughulikiwa ipasavyo. Hivi karibuni ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini ulionya kwamba kulikuwa na hatua za kuandikisha vijana kutoka kabila la Nuer kwa lengo la kuanza mapigano Jonglei. Umoja wa Mataifa ulionya kwamba hatua hiyo inaweza kusababisha mashambulizi yanayoweza kuvuruga hatua zote za amani nchini humo ambazo zimepatikana kufikia sasa. Matangazo haya ya Duniani Leo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com pamoja na mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube na Facebook. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo ambayo imesheheni habari kemkem ikiwemo theluji ambayo imesababisha usumbufu mkubwa hapa Marekani kwa usafiri na kusababisha vifo pamoja na safari kadhaa za ndege kusitishwa. Tumeangazia pia afya ya kiongozi wa dini Katoliki Papa Benedict ambaye alistaafu, Vatican ikisema kwamba hali yake ya afya si nzuri, lakini waliomuona siku chache zilizopita wanasema ni mkakamavu na kiakili anajua analolifanya. Vile vile tumeangazia mapigano ambayo yanaripotiwa tena Sudani Kusini, ikihofiwa kwamba yanaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiusalama katika taifa hilo changa duniani. Hii ni Duniani Leo, narejea na sehemu ya pili muda si mrefu.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Karibu katika sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Endelea kutufuatilia kwenye tovuti zetu na utafahamu mengi zaidi. Kando na haya, yapo pia matangazo ya redio na vipindi vingine. Spika wa bunge kujiuzulu, mfumuko wa bei kutokana na athari za vita nchini Ukraine na mchakato wa maridhiano ni baadhi ya mambo muhimu ambayo yametokea nchini Tanzania mwaka huu 2022. Pamoja na hayo, mjadala kuhusu mambo mbalimbali ya msingi ikiwemo deni la taifa unaendelea mwaka unapokamilika, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa mara ya kwanza mwaka 2022 umeingia katika rekodi za taifa la Tanzania baada ya spika wa bunge kujiuzuru nafasi hiyo. Job Yustino Ndugai aliachia ngazi kutokana na mashinikizo kutoka kwa kada mbalimbali zikiwemo za wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi baada ya kusema kuhusu mikopo ya Tanzania. Hatua hiyo ilitoa nafasi kwa spika wa sasa Tulia Ackson kuchaguliwa kwa kura na bunge Februari mosi mwaka 2022 kushika wadhifa huo baada ya uchaguzi wa nafasi hiyo iliyowaniwa na wagombea wengine saba.
Bei hazikamatiki.
Mwaka 2022 pia utakumbukwa kwa kuwa na ongezeko la gharama za maisha kwa kiwango kikubwa, kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya uchumi, kufuatia athari za vita vya Urusi nchini Ukraine, ambapo vimesababisha kupanda kwa bei za mafuta ya dizeli na petroli na hivyo kuathiri sekta nyingi ikiwemo za usafirishaji, hali iliyosababisha ongezeko la bei kwa bidhaa kama ngano, mafuta ya kupikia na nafaka zingine, hali iliyoelezwa kuathiri maisha ya wengi.
Kiasi ambacho na sisi wafanyabiashara madogo ndogo kama kina malishe, jasiriamali, hatuna chochote tunachokipata pale. Mafuta yanaenda mpaka shilingi 7,000, mpaka shilingi 8,000, ngano shilingi 2,200.
Sisi inabidi vyakula tunavipandisha kidogo. Kama zamani kwa tunauza mafuta yalivyokuwa bei rahisi, kwa tunauza chapati 300, sasa hivi ni chapati 500 moja.
Ripoti ya kikosi kazi tunayowasilisha ina sura 11 ambapo kila sura imeelezea swala husika, maoni ya wadau.
Tanzania inaendelea na mchakato wa kutafuta maridhiano ya pamoja baina ya makundi mbalimbali na serikali ikiwemo vyama vya siasa. Tangu kumalizika uchaguzi mwaka 2020, kumekuwa na misuguano kuhusu masuala ya chaguzi, katiba, masuala ya haki za binadamu na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Rais Samia aliunda kikosi kazi cha kukusanya maoni ya wadau juu ya nini kifanyike kuyafikia maridhiano katika masuala hayo na mengine, ambapo tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 kikosi hicho kikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Rwekaza Mukandala kiliwasilisha mapendekezo 11 ya nini kifanyike ili kufikia maridhiano hayo ambayo wachambuzi wa siasa wanaeleza kuwa ni vyema serikali ikayapa kipaumbele ili kufikia azma hiyo njema.
Baada ya uzinduzi wa kikosi kazi tarehe 11 Januari hadi sasa kikosi kazi kimefanya kazi zifuatazo. Mheshimiwa Rais, na sera ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli za chama husika.
Ili mwisho wa siku Watanzania waweze kunufaika na hii kazi ambayo imefanywa na kikosi kazi, lakini kubwa zaidi lile hitaji la Watanzania la kuona kwamba nchi yao walau inaondokana na hii mivutano na mijadala isiyomalizika, basi linafikiwa ili kwamba sasa watu waweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa ajili ya taifa lao.
Mwaka 2022 pia Tanzania imefanya sensa ya watu na makazi, ambapo matokeo yameonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya watu milioni 61.7, wanawake wakiwa ni milioni 31.6 sawa na asilimia 51, na wanaume ni milioni 30 sawa na asilimia 49, huku kasi ya ongezeko la watu kwa kipindi cha miaka 10 likiwa ni asilimia 3.2.
Wakati wito wa matumizi ya takwimu hizo kwa ajili ya kuweka mipango ya maendeleo ukitolewa na Rais Samia, wachambuzi nao wakatolea msisitizo wa baadhi ya vipengele vya matokeo ya sensa hiyo.
Kuna wajibu wa kila mdau kutumia matokeo ya sensa kuanzia watendaji wote wa serikali, sekta binafsi na wadau wote, ikiwa ni pamoja na makundi maalum katika jamii. Mwongozo utasaidia kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekwa katika mipango ya kitaifa ya maendeleo kwa pande zote za Muungano, lakini vile vile mipango ya kimataifa ambayo Tanzania tumeridhia kutekeleza, tutatathminiwa kwa kupitia mwongozo huu.
Kamisa wa sensa ambaye ni spika mstaafu wa Anna Makinda alipata kusema kwamba vijana wengi hasa ambao wamemaliza elimu za vyuo vikuu bado wako majumbani. Vijana ambao wangepaswa kuzalisha wengi wao bado wako majumbani. Kwa hiyo hii inaendelea kutoa picha kwamba hata kwa idadi hizi za makazi kwamba bado watu wengi wako majumbani, hawajakwenda katika shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo tunaweza tukapata picha kamili kwamba kuna kazi kubwa ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kutransform au kuwaondoa vijana wengi ambao hivi sasa hawazalishi na kwenda kwenye uzalishaji.
Miongoni mwa matukio ya kuhuzunisha mwaka 2022 ni pamoja na ajali ya ndege ya shirika binafsi la Precision Air ambapo watu 19 wakiwemo rubani na msaidizi wake walipoteza maisha, huku abiria wengine 24 na wahudumu wawili wakinusurika. Lilielezwa kama tukio lililobeba simulizi nyingi za kusikitisha, lakini pia funzo kwa taifa juu ya masuala ya majanga na uokozi.
So Peter, do you hear that music? You won't find that anywhere else.
Katika burudani mwaka huu Tanzania ilishuhudiwa kuzinduliwa kwa filamu ya Royal Tour Tanzania inayoonyesha vivutio vya utalii, tamaduni na maisha ya jamii za Watanzania pamoja na fursa za uwekezaji kwa lengo la kuitangaza nchi kimataifa na kuvutia watalii na wawekezaji wengi zaidi. Hata hivyo, tukio hilo limeacha alama juu ya sekta ya filamu hapa Tanzania na namna gani zinavyoweza kuchochea ukuaji wa sekta zingine. Mtayarishaji wa filamu hiyo Peter Greenberg alipata wasaa wa kuzungumza na wadau wa sekta hiyo na kusisitiza uwekezaji ambao utavutia kampuni kutoka Hollywood kuja kufanya kazi Tanzania.
What you need now is the investors
Mnachohitaji sasa ni wawekezaji na miundo mbinu kwa ajili ya uzalishaji filamu. Ukijenga hiyo, watengenezaji filamu wa Marekani watakuja, na wale hawatafuti tu maeneo, lakini hata vipaji katika sekta ya filamu.
are not just looking for locations, they're also looking for talent.
Mwaka 2022 ni mwaka wenye mchanganyiko wa matukio, huku athari za vita ya Urusi nchini Ukraine zikielezwa kuwa dhahiri hasa katika mataifa ya Africa. Wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaeleza kuwa pengine hili ni funzo kwa mataifa haya kuangalia namna gani yanaweka mikakati ya kujitegemea zaidi ili kupunguza athari kama hizi ambazo pengine si lazima kukutana nazo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kutoka kwa Uwesu sasa tuangazie masuala ya pesa. Nchi nyingi zilikumbwa na mizozo kadhaa mwaka 2022, kwa sehemu kubwa ikichangiwa na athari za janga la virusi vya korona na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Mzozo huo ulisababisha hali mbaya kiuchumi na kupanda kwa bei ya nishati. Sunday Shomari anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa London, Henry Ridgwell.
Obeng Krampa huziagiza samani za mitumba ili kuuza katika jiji lake la Accra, lakini anataabika kuweka sawa mapato na matumizi yake. Mfumuko wa bei nchini Ghana umefikia asilimia 40 mwaka huu na sarafu imeshuka hadi nusu ya thamani yake dhidi ya dola ya Marekani.
Kiasi utakachotumia kuagiza nje, tuseme kontena moja, siku hizi unalazimika kulipa mara mbili zaidi ya ilivyokuwa. Bidhaa zile zile, kiasi kile kile, lakini gharama imeongezeka mara mbili.
Kote duniani benki kuu zimeweka viwango vya juu vya riba ili kujaribu kudhibiti mfumuko wa bei unaotokana na kuongezeka kwa gharama za nishati. Benki Kuu ya Marekani iliongeza viwango vya riba mara sita katika mwaka 2022 ili kuimarisha dola.
People buy goods, they sell goods, but there is a difference in time between them.
Watu wananunua bidhaa, wanauza bidhaa, lakini kunatokea tofauti ya wakati kati ya biashara hiyo.
If during that time currency changes, the manufacturer or the buyer can lose money.
Ikiwa wakati huo sarafu inabadilika, mtengenezaji au mnunuzi anaweza kupoteza fedha.
And all this, remember, it's also tied to inflation, and not just inflation, but expectations of inflation.
Na hii yote, kumbuka, pia inatokamana na mfumko wa bei, na si tu mfumko wa bei, lakini pia matarajio ya mfumko wa bei.
So how, if I'm selling burgers, how much should I price them now? Or should I keep changing the price every day?
Kwa hivyo nauliza, ikiwa nauza burger, nitaziwekea bei gani sasa? Je, niendelee kubadilisha bei kila siku?
Kutokuwa na uhakika kumeathiri uchumi wa dunia unaotabiriwa kukua kwa asilimia 2.2 mwaka 2023, chini kutoka zaidi ya asilimia 5 mwaka jana.
Rising global interest rates are
Kuongeza viwango vya riba duniani kunaongeza gharama ya kukopa na kuweka kaya nyingi, makampuni na serikali chini ya shinikizo kubwa. Vita vya Russia dhidi ya Ukraine pia vinazidisha hali ya nchi zenye kipato cha chini kuwa mbaya. Wengi wao wako hatarini zaidi kwa bei ya juu ya chakula na nishati, na kuongezea inahusishwa na hali ya kifedha ya kimataifa, kuongeza hatari ya dhiki zaidi ya deni katika nchi hizo.
Dhiki hiyo iliweza kushuhudia zaidi mwaka huu nchini Sri Lanka, ambako inakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kifedha tangu uhuru wao mwaka 1948. Serikali ilishindwa kulipa madeni yake mwezi Mei, huku mfumuko wa bei ukifikia asilimia 70.
இது கோழி மீன் இறைச்சியெல்லாம் சாப்பிட இயலாது. அதெல்லாம் வாங்குறதே இல்லை.
Hatuna uwezo wa kununua kuku, samaki au hata nyama. Tunakula mboga tu na majani. Ni vigumu kwetu hata kuwapeleka watoto wetu shuleni na hata kuwapa chakula stahiki. Tunapitia wakati mgumu sana.
Duniani kote wafanyakazi wanadai malipo bora, huku mfumuko wa bei ukiathiri mishahara yao. Nchini Uingereza, wauguzi na wafanyakazi wa magari ya wagonjwa wamepanga kufanya mgomo mwezi huu wa Desemba.
Nimelazimika kupunguza matumizi katika mambo mengi sana na watoto ambayo siwezi kumudu kuwahudumia kwa sababu ya gharama kubwa ya maisha.
Mfumuko wa bei unatabiriwa kupungua kidogo mwaka 2023, lakini kutokana na kuendelea kwa vita nchini Ukraine na bei ya nishati ikiwa juu, basi mwaka mpya utakuwa nafuu kidogo kwa mabilioni ya watu wanaotaabika kujikimu. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Asante Sunday Shomari. Bila shaka mwaka umekuwa na mawimbi mengi ya kuchapwa kiuchumi, matatizo kadhaa, mfumuko wa gharama maisha, bei kupanda, wengine wakasema ruzuku iondolewe, wengine wakatoa ruzuku, wengine wakasema wanakopa zaidi, wengine wanasema hapana, lazima tukope. Ni matatizo yote ambayo yametokana na athari za virusi vya korona pamoja na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Ndio sababu kubwa ambazo zimeotolewa. Kesho tutakuwa tunaangazia yale makubwa ambayo yametokea mwaka huu katika burudani, masuala ya kutumbuiza waliotoa vipande vya muziki ambavyo vinavutia zaidi, filamu na mengine kama hayo, yale ambayo Mkamiti na Kamau huwa wanakukusanyia kwenye masuala ya burudani na Zulia Jekundu. Nakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Jiunge nasi sasa kwa matangazo yetu ya redio kupitia redio wa shirika pamoja na kwenye mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Utasikia mengi zaidi ambayo kikosi chetu cha redio kimekuandalia kwa leo itakapotimia saa 1:30 hivi, dakika moja hivi ama na sekunde 30 zijazo. Naitwa Kenneth Bwire, nikutakie usiku mtulivu.